Ibana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu nafuatilia habari kuhusiana na uuzaji wa mugokaa au miraa ndani ya gatuzi la Mombasa, ambapo duru za kuaminika zinasema kuwa gavana wa gatuzi la Mombasa ambaye anajulikana kama Abdulswamad Sharif Nassir amepiga marufuku matumizi, usambazaji na vilevile ile hali ya kuuza miraa ndani ya gatuzi la Mombasa. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa wafanyabiashara wa miraa au mugokaa au wakati fulani wanaita mirungi. Ni habari ambazo nimezifuatilia kwa karibu na nimepata kuwa kuna amri ambayo imekuwa signed na gavana wa gatuzi la Mombasa Abdulswamad, na amesema kuwa hakuna kusafirisha au uuzaji wa miraa ndani ya gatuzi la Mombasa.
The figures that are there from all our agencies, from the government agencies, NACADA, from the government agency, Port Reitz Hospital, from the non-governmental agencies, MEWA, Reach Out and Mombasa Women Network, all of them are confirming that Muguka has caused widespread damage, especially on our younger generation. We have tried to be able to work out a way in which we can be able to come up with regulations, in ways in which we can be able to say that let us see how we can be able to coexist and our children don't get spoiled. Those who are dealing with this have refused. And for that reason, I have looked at all these factors. I have consulted legally, and it is found to be in order. And I have signed an executive order to ban the entry of Muguka into Mombasa, to ban the sale and consumption of Muguka into Mombasa as well. For those who are asking the legal basis as well, the content in the plant called Muguka, cathine and cathinone, is of a very, very high level. An average of about 20 leaves are enough to start making someone have toxic imaginations. 20 leaves. Imagine a child consuming this at school hours. Imagine a child being able to do this. And as I'm doing this, we've opened up centers, that there'll be outreach centers. The Department of Education, who over the last couple of months have been discussing and talking to the young children, have found in their report that the issue of Muguka has been raised by the children themselves, that it is a problem. Other than the fact that children feel and want the love of their parents, more so, we've equally consulted with every single person, and this executive order stands, copies of which will be given to yourselves. And I'm hoping that the members of the public will appreciate this was a decision whose time has come to be made. Thank you very much.
Ikikumbukwa kuwa juzi juzi gavana kutoka sehemu za Embu alizuru ndani ya gatuzi la Mombasa kaa kitako na Abdulswamad Sharif Nassir, na wakaongelelea swala nzima, na vile vile kuna wale ambao husika kwenye uchukuzi wa miraa Goma wakisema kuwa serikali ya Abdulswamad Sharif Nassir inawanyanyasa. Kwa hiyo kuna kodi ambayo ilikuwa imeongezwa mara nyingi zaidi na kupelekea wafanyabiashara hawa kugoma sehemu za gatuzi la Mombasa.
Wa Embu ambao kwamba wenye kuuza muguka, nimeomba County Assembly na sisi wenyewe kama serikali na Wameru tumefanya mapping ya shule zetu zote, misikiti, makanisa, madrasa na zile Sunday schools, mita 100 kutoka maeneo yale. Hawa ambao kwamba watakuwa ni wawakilishi wa Embu, wawakilishi wa Meru, wetu wa county na wa assembly, kwa sababu hili jambo sitaki kuona ya kwa huyu anamuonea mtu fulani. Wao ndo watapeana zile notice kule chini, wapatie kila mmoja ambaye kwamba waambiwe ya kuwafungeni maduka. Kama mutaki kufunga maduka yaacheni wazi, lakini muwe munauza mkate, Sukari, chumvi, maziwa. Ikiwa umeamua unataka kuuza muguka na miraa, ni lazima iwe ni pahali ambapo kwamba serikali ya kaunti imekubaliana nayo. Narejelea tena.
As the people of Embu County, we fully support the need to regulate the trade here in Mombasa, the Muguka trade here in Mombasa. We are also very cognizant on the need, which is a moral need, to protect our children from the consumption of these products, because it's a stimulant, just like alcohol is. We must ensure that it is only consumed by adults who can be able to make reasonable and objective decisions. And therefore, to the people of Mombasa, we've come in peace, we've come for a trade discussion, we've come for a conversation and a dialogue, and we come meaning well to the people of Mombasa and very, very, very committed to ensuring that the children of Mombasa, just like the children of Embu, are protected, because the children's right is very clear. We all must follow it, and we must protect the future of our counties and of our nation.
Kwa hiyo kutokea leo kuuza muguka, kusafirisha muguka ama muguka kuingia ndani ya gatuzi la Mombasa imepigwa marufuku, ambapo wahusika ama wale ambao wanahusika kwenye biashara ya uuzaji wa muguka au miraa ndani ya gatuzi la Mombasa inafaa sasa watafute biashara mbadala, kwa maana zile outlets ama matawi ya kuuza muguka ndani ya gatuzi la Mombasa, matawi hayo yamefungwa. Kwa hiyo ni habari ambazo nazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi. Adios.
We've opened up centers, that there'll be outreach centers. The Department of Education, who over the last couple of months have been discussing and talking to the young children, have found in their report that the issue of Muguka has been raised by the children themselves, that it is a problem. Other than the fact that children feel and want the love of their parents, more so, we've equally consulted with every single person, and this executive order stands, copies of which will be given to yourselves. And I'm hoping that the members of the public will appreciate this was a decision whose time has come to be made. Thank you very much.